Haleluya. Naitwa Monicah Mbaraka. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake aliyonipa kuniweka shambani mwa Bwana ili nikuletee ujumbe utokao kwake Mungu mwenyewe. Ninakupenda katika jina la Yesu Kristo, msikilizaji, na Mungu wa mbinguni akubariki sana unapopokea ujumbe huu, kwa kuwa Mungu amelitoa neno lake kwa ajili yetu wanadamu, ili kwamba kupitia neno lake tuufikie uzima ule wa milele. Na kwenda kujifunza ujumbe huu na kuletea neno la Mungu. Tunakwenda kujifunza na ujumbe huu jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Nataka tuzungumze na wewe neno la Mungu. Naomba unipe nafasi au utoe nafasi yako ya dakika kadhaa ili uweze kupokea ujumbe huu ambao utakusaidia. Tuombe. Bwana Yesu, ulibariki neno lako, mbariki na msikilizaji katika jina la Yesu Kristo, amen. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 9. Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12, Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema sina furaha katika miaka hiyo. Neno la Mungu linazungumza na kijana jinsi gani aisafishe njia yake. Watu wengi, au nitumie lugha hii, watoto, maana mtu anaanza na hatua ya kuzaliwa, anapitia nafasi ya utoto, baadaye anapanda, anakwenda mpaka kwenye steji ya ujana. Kwa hiyo watu wengi wanaharibikiwa wanapofikia katika ile hatua ya ujana. Wengi wanaharibikiwa hapo kutoka kwenye hatua ya utoto, utoto wa kati na kwenda kwenye ujana. Nitazungumza na wewe jinsi ya kuisafisha njia yako, lakini pia nitakwambia habari za kijana mmoja ambaye yeye ujana haukumbadilisha. Kwa sababu katika maisha ya ujana, mtu anapofikia maisha ya ujana, kwenye ujana ndio mahali pa kuweka msingi wa maisha yake ya baadaye. Lakini kwenye ujana watu wengi ndipo wanapoharibikiwa, hapo hapo kwenye ujana. Kwenye ujana ndipo wengi wanaharibu hata ujana wao. Kwenye ujana, katika umri wa ujana, hapo ndio unakuta kama ni tabia zinabadilika, miendo inabadilika, miondoko inabadilika, kuvaa kunabadilika, maumbile yanabadilika, ndevu, wenye kuota ndevu zinaota, maumbile ya mtu yanabadilika hapo kwenye ujana, mpaka na sauti inabadilika. Kwa nini kijana? Na Biblia ikasema katika waraka wa Yohana kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, tena neno la Mungu linakaa, tena mmemshinda yule muovu. Sasa badala ya watu kulifuata neno la Mungu ili kwamba haya yatimie kwao, kwa sababu wana nguvu, tena wamemshinda yule muovu, wengi badala yake inakuwa kinyume. Badala ya kumshinda yule muovu, wao wanashindwa na yule muovu. Tatizo sasa, mambo yanabadilika, mambo inakuwa yanageuka. Badala wamshinde kwa sababu wana nguvu, Wengi wanaharibiwa, wengi wanapoteza maono yao kwenye ujana. Wengi wanaishiwa kupoteza hata maumbile yao yaliyo salama kwenye ujana. Unakuta mpaka mtu anakwenda kuolewa alishamaliza, yani ni mwenyeji mzoefu. Aliharibikiwa wapi? Kwenye ujana. Kwenye ujana ndio besi zinabadilika hapo kwenye ujana. Sasa Biblia ikasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, kwa sababu kwenye ujana hapo ndio wengi wanajifunza wengine tabia za ajabu. Mwingine ataenda kwenye madawa ya kulevya, mwingine ataenda kwenye uasherati, kwa sababu ni kijana. Anashindwa kuelewa kwamba kisayansi kijana wa kiume au kijana wa kike akitembea na mtu yeyote anamwachia roho. Wengi huwa wanaelewa. Ujue kama ni binti au ni kijana, umetembea na mabinti watatu, umetembea na vijana wanne au watano, haijalishi ni wangapi, kila mtu amekuachia roho. Na huo ni utafiti wa kisayansi. Kwa unajikuta kwamba una maroho ya watu wengine, una roho za watu wengine. Kwenye ujana hapo ndipo watu wanatoa mimba. Mabinti wengi wanatoa mimba hapo kwenye ujana. Unaona? Kwa hiyo amejiharibu maisha yake kwenye ujana. Kwenye ujana hapo mtu anapochipuka ndio linakuwa tatizo. Kwa sababu ya nini? Yeye ni kijana. Na vijana wengi unakuta kwenye ujana hapo ndio wanaanza kula hata mirungi kwenye ujana. Sasa Biblia ikatuambia kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kwa sababu wengi, pamoja na sifa ambazo tutalisoma ili andiko baadaye kidogo, na sifa ambazo Biblia imewapa, nimewaandikia ninyi vijana. Lakini sasa wengi tunajikuta hapo kwenye ujana ndio inakuwa ni shida. Kwenye ujana wengine ndio wanakuwa wakorofi. Kwenye ujana ndio wengine hawashikiki. Na bahati mbaya unakuta kwenye ujana hapo wengine wanafika mabinti kwa kwenye ujana, hajui hata kazi za nyumbani, hajui hata kupika, hajui kufua, hajui lolote, kwa sababu ni kijana. Pengine kwa sababu alikuwa nyumbani kwao, wana uwezo, kuna wafanyakazi, yani anafuliwa nguo, anapikiwa, kisa yeye anaenda shule. Lakini hebu nitumie hata nafasi hii kutoa wito hata kwa wazazi wenzangu, wa mama, wa baba, tuwafundishe watoto wetu kazi, tuwafundishe mabinti zetu kazi, tuwafundishe vijana wetu kazi, kwa sababu wewe maisha unayoishi unamfanya kazi, huwezi ukajua yeye maisha ya kesho atakwenda kuishi maisha ya namna gani. Sasa wengine wanapitia hapo hapo mpaka anajikuta leo hii tunaoza mabinti wanakwenda kuolewa, hawajui hata kazi, hawajui hata kupika. Matokeo yake wanarudishwa majumbani, ndoa zinakufa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ujana. Na vijana wetu saa nyingine unakuta unamtuma kazi hataki, unamtuma haya hawezi, unamtuma. Kizazi cha leo kinaharibika. Na pengine vijana wengi wanaharibika kwa sababu ya utandawazi. Kwenye utandawazi humo wanajifunza mambo mengi. Wana kwenye utandawazi kuna mambo mema, kuna mambo mazuri, lakini kuna sio yote yaliyo mazuri kwenye utandawazi. Wengi wanaharibikiwa kwenye utandawazi. Haleluya. Kwa hiyo jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Nimewiwa mzigo huu nizungumza na vijana, kwa sababu vijana wengine unakuta kwamba amezaliwa vizuri, anaishi vizuri, lakini anapokuwa anafikia hatua ya ujana, wengi mambo yanakwenda sivyo walivyokusudia. Kwa sababu kwenye ujana, na ashukuriwe Mungu, elimu nayo wanaipata ni nzuri. Lakini elimu wanayoipata wakati mwingine wanakwenda mpaka wanapitiliza mahali ambapo hapapaswi kufikia. Vijana wetu leo kwenye utandawazi wamo, kwenye mitandao wamo, sijui kwenye kufanya nini wamo, ni vizuri. Na kwenye mitandao kuna mambo mema, kuna mambo mabaya. Naomba kijana uwe na mipaka. Ukikutana na mambo ambayo hayastahili kwenye mitandao, achana nayo. Ukikutana na mambo ambayo yatakuharibia sifa yako njema, achana nayo.
Ukikutana na mambo ambayo yatakusababisha tabia zako zibadilike, achana nayo. Ndio maana neno la Mungu likasema jinsi gani kijana aisafishe ni kwa kutii. Kijana anatakiwa kujaa roho ya utii, kwa kutii akilifuata neno la Mungu, kwa sababu ndani ya neno la Mungu ndilo kuna maadili ya kukusaidia kijana. Ndani ya neno la Mungu ndio kuna maadili ya kujifunza. Ndani ya neno la Mungu utawasoma vijana wengine ambao walishinda maisha ya ujana wakajisimamia kama kina Yusufu. Yuko mbali na wazazi wake, yuko mbali na ndugu zake, yuko mbali na jamii ya kwao, ametupwa na kuuzwa katika taifa la Misri, lakini bado kijana anajisimamia kwa sababu alijifunza kutii neno la Mungu, alijifunza kulifuata neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jinsi gani aisafishe njia yake? Leo kizazi chetu kinapotea. Vijana wetu leo wanapotea. Vijana wetu leo wanaharibikiwa. Vijana wetu leo wanaathirika kabla ya wakati. Vijana wetu leo, ndio maana nikakuta siku moja mahali fulani watoto wa darasa la 3 wakafanya maandamano. Na maandamano walioyafanya, walifanya maandamano wakiwa wanadai watengenezewe kondom za saizi yao. Watoto wa darasa la 3. Kwa kizazi chetu kinaharibikiwa. Vijana wetu wanaharibikiwa, wanadai watengenezewe. Eti serikali iwatengenezee. Watoto wa darasa la 3. Watoto wetu na wakati mwingine vijana wetu wanaharibikiwa, wazazi saa nyingine wanachangia kwa sehemu. Unakuta mtoto unampa simu, atachati mpaka mambo ambayo ni ya aibu. Mzazi unaona tu ndio utandawazi. Au utaweka nyumbani kwako mikanda ambayo hata haistahili, watoto wanaiangalia, kizazi kinaharibika. Hebu nikusihi kijana, ujilinde, ujitunze, uisafishe njia yako kwa kulifuata neno la Mungu, kwa kulifuata na kutii maagizo ya Mungu. Wakati naanza nilikwambia nitazungumza na wewe kijana, jinsi gani uisafishe njia yako, jinsi gani kijana uwe salama kulingana na kizazi hiki tulicho nacho. Maana kizazi hiki wengine wanakiita ni kizazi cha .com. Wanakiita ni kizazi kwa sababu ni kizazi cha kwenye utandawazi. Ni kizazi ambacho pengine wale wazee wazee wa miaka ya nyuma kule kuna mambo mengine ambayo hayakuwepo. Lakini leo unakuta kwamba kizazi chetu kizazi kiko mbali, kizazi kinajua kuchati. Ukimkuta mama au baba wale wazee wazee, si ajabu hata matumizi ya simu tunajua kutuma message, tunajua ukijitahidi sana kutuma tafadhali nipigie. TV ya kwako mwenyewe sebuleni, lakini hata kuiwasha utafute channel, si ajabu huelewi. Lakini kijana utabaki unaita tu mwanangu Peter, kijana fulani au kijana Suzan au fulani, njoo uniwashie. Uko hapo mama, hata huelewi kinachoendelea, hata huelewi. Kwa hiyo vijana wana nafasi. Kwanza naweza kusema kwamba wangejua kulitii na kulifuata neno la Mungu, wamezaliwa mahali pazuri, kwa sababu leo elimu imeongezeka ambayo pengine wazazi wao hatukuipata. Lakini wataisafishaje njia yao? Maana vijana wengi leo wameharibikiwa, wanapoteza mpaka ubikira wao. Wanapoteza. Kwa nini? Unakuta mpaka mtu anakwenda kufikia hatua ya kuolewa, yani alishatoa mimba. Mimba zilishatolewa 2, zilishatolewa 3, utakakuta ni kabinti kadogo, kumbe tayari mbele za Mungu kana mada kesi. Kalishafanya mauaji kitambo. Maana unapotoa mimba ina maana wewe mbele za Mungu unaandikiwa ni muuaji. Sasa kama ni muuaji, ni jinsi gani kijana na mtu analeta laana pale unapokuwa umemwaga damu?
Ina maana unaleta laana. Ndio maana wengi unakujikuta tu mabinti wengi makanisani, wakati mwingine wamekaa wanachelewa kuolewa, kumbe mbele za Mungu ana dhambi, ameua, aliua ile mimba ya miezi miwili, miezi mitatu, mwezi mmoja ambayo aliitoa. Kwa hiyo hebu nikusihi kwa jina la Yesu, tutaendelea na somo jinsi gani uisafishe njia yako. Tega masikio, karibu tuendelee kwa pamoja. Tukiwa tunaendelea na ujumbe jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kumbe njia ya kijana, pamoja na kwamba unajua kwenye ujana ndio kuna watu wanakumbana na changamoto nyingi. Unakuta kwenye ujana hapo kuna mabadiliko ya mwili, au kwa mabinti kuna kipindi kinaitwa kipindi cha mhemko. Sasa usipokuwa makini, ndipo hapo panaleta shida. Lakini ukidumu katika kumcha Mungu, ukadumu katika mapenzi ya Mungu, utavuka hicho kipindi salama. Ndio maana nimekwambia watu wengi wanajikuta leo tuna mabinti anakaa kanisani au anakaa kwa wazazi wake muda mrefu, atakwambia jamani, mbona mimi siolewi? Jamani, mbona mimi hivi? Jamani, mbona mimi ni hivi? Kumbe alishamkosea Mungu zamani. Leo tuna wauaji wengi mno. Na nikusihi binti, usirudie kutoa mimba. Kutoa mimba mbele za Mungu ni murder case. Ni shida. Unajisababishia laana. Unajisababishia kujifungia milango ya baraka. Kwa hiyo bado Mungu anakupenda. Haijalishi yawezekana katika ujana wengine wanapitia changamoto. Yawezekana wazazi wakawa hawana uwezo vizuri, yuko shuleni, mahitaji ni shida, mwingine mpaka anahongwa, na wengine wanahongwa mpaka na magonjwa, wanahongwa mpaka na magonjwa ya zinaa, mpaka na vitu vingine wanavipata ambavyo havipaswi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pesa. Hebu nikusihi jinsi gani uisafishe njia yako. Tunaye kijana mmoja katika Biblia ambaye tunatakiwa kujifunza kutoka kwake. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili ule mstari wa 13 ameanza kwa kueleza, nawaandikia kina baba, lakini mimi nataka tuanzie pale. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule muovu. Mmemshinda yule muovu. Kumbe kijana ana uwezo wa kumshinda yule muovu. Kijana mmoja aliishi hapa duniani zamani, anaitwa kijana Yesu. Yesu akiwa na umri wa miaka 12 ameanza kuchipuka sasa, anatoka kwenye ule utoto anaenda kwenye ujana wakati. Hapo sasa alikuwa anadumu hekaluni, anaenda kuabudu. Lakini tuna vijana wengi leo hata mambo ya kuabudu hawataki, mambo ya kwenda kanisani hawataki. Atakwambia mambo hayo ni ya wazee. Ukimwambia kuokoka anakwambia oh, wewe ulishakula starehe ukamaliza, niache na mimi ni enjoy maisha, acha na mimi niponde maisha. Anasahau kwamba anafikiria anaponda maisha, kumbe maisha yanamponda. Baada ya siku mbili tatu ameshapondeka kweli. Unashangaa hali imembadilikia. Na bahati mbaya sana hata dunia ya sasa hivi ina magonjwa yasiyotibika, ina magonjwa ya zinaa ambayo ni mabaya. Yesu akaishi maisha ya ujana miaka 12 anajisimamia, mpaka wazazi wake wanamwacha hekaluni, wanaenda nyumbani, yeye anabaki hekaluni, anabaki katika njia ambazo zitamsababisha ashinde maisha ya ujana. Biblia akasema kwamba nimeandika ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule muovu. Kwa hiyo vijana wamepewa sifa ya kumshinda muovu. Nimewaandikia ninyi vijana, mstari wa 14, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule muovu. Kwa hiyo kijana Hutakiwi kushindwa na uovu. Hutakiwi kushindwa na muovu. Hutakiwi kushindwa na dunia. Ukiendelea mstari wa 15, Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa sababu kila kilichomo ndani ya dunia, yani tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima, havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali afanyaye mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu hata milele. Kwa hiyo vijana, nataka niwaase au niwaonye, kuna uwezekano Yesu akaishi maisha ya ujana na akashinda. Kwa hiyo akawa mfano wa kuigwa. Yesu ni mfano wa kuigwa, kwamba yeye alipokuwa kijana aliishije? Alidumu katika maombi, alidumu kwenda hekaluni, alidumu kumwabudu, alidumu kutembea katika mapenzi ya Mungu, alidumu katika kulishika neno la Mungu. Hebu kijana, lishike neno la Mungu liweze kukusaidia. Lishike neno liweze kuwa msaada katika maisha yako. Shika mausia, shika mausia ya maneno ya Mungu, shika maneno ya Mungu yaweze kukusaidia. Ndipo hapo utakapoweza kuisafisha njia yako, kwa sababu njia ya kijana inatakiwa kusafishwa. Njia ya kijana inatakiwa iwe njema, iwe safi, kwa kutii, kwa kulifuata neno la Mungu. Kwa sababu bila kulifuata neno la Mungu, kuna njia nyingi za kufuata ambazo vijana wengi wanazifuata na matokeo yake wanaharibikiwa, na matokeo yake wanaishia pabaya. Unakuta kijana ameenda shuleni kusoma, ameenda shuleni, hujaenda shuleni kufanya anasa, hujaenda shuleni kufanya uasherati, umeenda kutafuta elimu. Nenda ukatafute elimu iliyokupeleka. Nenda usome ili kesho uwe faida kwa taifa, uwe faida kwa Mungu, uwe faida kwa wazazi wako. Lakini wengi wanaharibikiwa. Akienda kule anaenda kuoa. Unashangaa ameenda shule, ada anazolipiwa na wazazi kumbe ndio anazitumia kwenda kuchumbia. Mpaka aje amalize form 4 alishakuwa na mtoto. Sasa hebu fikiria hiyo picha ya hayo maisha. Wewe bado unatakiwa utunzwe. Sasa tuanze kukutunza wewe, tutunze na yule binti wa watu, tutunze mpaka na mtoto wako. Huoni kwamba inakuwa ni kazi? Isafishe njia yako kwa kutii, kwa kuyafuata maneno ya Mungu. Ni waase vijana wote, wewe ambaye Mungu atakupa neema kuupokea ujumbe huu, iga maisha yako kwa kijana Yesu. Yesu akaishi maisha ya ujana. Hatusomi kwamba Yesu akajaribiwa au kamwona na binti fulani au kamwona sijui ameenda wapi Yesu, ameenda kwenye kona kona. Yesu hakuishi maisha hayo, na Yesu aliyapitia maisha ya ujana, lakini alipopitia maisha ya ujana alishinda. Kwa hiyo kama Yesu alishinda, na wewe utashinda. Haleluya. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Vijana wengi leo ninasikitika kwamba shetani anawameza, shetani anawaharibu. Wengi wanaharibikiwa, wanakata tamaa, wanavunjika moyo. Alikuwa ameenda shule anategemea kusoma, anaenda kuambulia mimba, anaenda kuambulia mambo ambayo hakwenda kuyatafuta. Nikuonye kijana, dunia imeharibika. Usiharibu ujana wako, usiharibu ubinti wako, usiharibu maisha yako mwenyewe. Vumilia, hata kama uko kwenye hatua za mhemko, hata kama uko kwenye hatua za kukata tamaa. Hebu nikusihi kwa jina lake Yesu Kristo, kwa jina lake Yesu Kristo, hebu nikusihi kwamba vumilia, Mche Mungu, jitenge na uovu. Kijana ana sifa ya kuwa na nguvu. Kweli kwenye ujana kuna nguvu. Hata kama ni mikesha, una nguvu ya kukesha. Hata kama ni maombi, una nguvu ya kuomba. Hata kama ni kufunga, una nguvu ya kufunga. Hata kama ni kufanya kazi za mwili, kijana ana nguvu za kufanya kazi za kimwili. Huwezi ukamlinganisha na wazee, huwezi ukamlinganisha na mtu mzima.
Kijana ana nguvu, kijana ana uwezo, kijana amepewa sifa na Biblia imempa kipaumbele huyu kijana. Jinsi gani aisafishe njia yake? Ni kwa kutii. Jifunze kulitii neno la Mungu, jifunze kulitendea kazi, jifunze kulifuata, jifunze kulipenda. Ukilipenda neno la Mungu unampenda Kristo mwenyewe, kwa sababu Yesu ndiye neno la Mungu mwenyewe. Yesu ndiyo neno aliyefanyika mwili. Ukilipenda neno linafanyika mwili kwako, linaumbika. Yesu anakutengeneza. Sasa leo ukienda kwa wavuta bangi wengi utawakuta vijana. Ukienda vijiweni vijana wamo. Ukienda kwenye kula unga vijana wamo. Utakuta idadi kubwa ya vijana wako huko. Mateja wengi ni vijana. Hebu yahurumie maisha yako. Na Yesu anakupenda kwa sababu na yeye alipitia changamoto za ujana. Akapitia maisha ya ujana. Yesu akapitia maisha ya ujana na akashinda. Ninakuombea neema ya Kristo. Ninakuombea huruma zake Mungu akusaidie. Ninakuombea Mungu akusaidie usiharibikiwe. Ujilinde hata kama ulipita huko duniani mambo yakaharibika. Hebu geuka, mgeukie Kristo. Uje kwa kijana, mwambie Yesu, ulishinda maisha ya ujana, nipe na mimi kushinda. Kama wengine walishinda maisha ya ujana, nipe na mimi Yesu kushinda. Yesu atakusaidia. Inaumiza vijana wengi leo. Unakuta kwenye mateja wengi wanajichoma sindano, wanafanya vitu vya ajabu, wanafanya vitu vya kusikitisha. Ebu kijana, upendo wa Mungu unakuvuta. Mungu anakupenda, uyaache hayo. Nikushauri binti, jilinde. Usiharibu ubinti wako. Usiharibu maisha yako. Haijalishi umetoka kwenye familia ya jinsi gani. Haijalishi wazazi wako pengine hawana uwezo wa kukidhi haja za moyo wako. Ndiposa sasa nikushauri uwe na uchungu wa maisha, usome sana ili baadaye ubadilishe hali ya hewa, ili baadaye Mungu akujalie neema upate kazi, ili baadaye uishi maisha mazuri. Usije ukajiuza. Wengi wanaishia kwenda kujiuza. Unakuta kwamba bado mtu ni binti, anatembea na dawa za majira. Binti unatembea na dawa za majira, vidonge vya majira, vidonge vya kupanga uzazi, na wewe bado ni binti, bado hujaolewa, bado. Mabinti wanangu, jilindeni. Mabinti, hebu mabinti ni kuombe kwamba isafishe njia yako. Vijana wa kiume, isafishe njia yako. Utii, ulifuate neno la Mungu. Na yawezekana ulishaharibikiwa, lakini Yesu bado anakupenda. Na mwisho nakupa namba za simu. Unaweza kuwa unahitaji ushauri, unahitaji maombi. Niko tayari kuomba na wewe Yesu ili akusaidie. Naomba nikuombee, na baada ya hapo unatoa na namba za simu. Baba, katika jina la Yesu, nawaleta vijana. Najua wana changamoto za kutosha. Wengine wamefukuzwa mpaka majumbani mwao kwa sababu ya tabia kubadilika. Wengine Bwana wanaishi katika mazingira magumu. Wengine wako mashuleni wameharibikiwa. Yesu, naomba uwasamehe, uwasaidie, uwaponye, uwarehemu kwa jina la Yesu Kristo. Wape maamuzi ya kutubu na kugeuka. Wape maamuzi ya kulifuata neno lako, ya kukufuata wewe Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu, na waweka mikononi mwako vijana wa kiume, mabinti, wengine walishatoa mimba, wanatamani kuolewa, lakini kwa sababu ya ile laana ya kuua hawajapata hata waume wa kuwaoa. Yesu, wasamehe, wape waume, warudie tena, uwahurumie tena kwa jina la Yesu Kristo. Waliodumbukia katika magenge mabaya ya uvuta bange, Mungu wasaidie. Bwana uwahurumie, uwageuze kwa jina la Yesu Kristo, na waleta mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ushauri, kwa maombi na maombezi, namba ya simu hiyo hapo 0765 64 40 24 au 0784 93 62 50. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Una maswali, unahitaji ushauri, unahitaji maombi na maombezi, basi nipigie kwa namba hiyo, utanipata. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe na kutakia mafanikio, na Mungu akufanikishe katika lengo na maono yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.